Segerea oye! Kinyerezi safi! Sensa na makazi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi mbalimbali ambao wako hapa, ikiwa itifaki imezingatiwa, nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana sana mbunge wangu kipenzi Mheshimiwa Mama Janet Masaburi, mbunge wa mkoa wa Dar es Salaam wa viti maalumu. Amefanya jambo kubwa sana kutuandalia sensa na makazi, na ikiwa imebaki siku tatu ili watu wote tuweze kujua umuhimu wa sensa. Na kupongeza sana Mheshimiwa Mama Janet, na kupongeza sana sana mbunge wangu kipenzi. Baada ya kusema hayo, naomba wananchi wa jimbo la Segerea, tunajua umuhimu wa hii sensa. Sensa yetu ambayo inaenda kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8 ni ya muhimu sana sana kwetu. Tumekuwa tukisema kila siku tukiwa bungeni pamoja na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba jamani, jimbo letu la Segerea inawezekana lina watu wengi zaidi kuzidi Tanzania nzima. Lakini tumekuwa tu tukisema hatujui kama kweli au sio kweli. Sasa tunaenda kujua kwamba watu ambao wanaishi jimbo la Segerea, je, ni wangapi siku ya tarehe 28? Na kama alivyosema hapo Mheshimiwa Mama Janet Masaburi kwamba sensa na makazi itaenda kuleta maendeleo katika jimbo letu. Tutaanza sasa kujua bajeti ipangwe kiasi gani ambayo inakuja kwenye jimbo letu. Kama je, tunahitaji vituo vya afya vingapi? Tunahitaji miundombinu ya elimu mingapi? Tunahitaji miundombinu ya barabara iongezwe sehemu gani? Hiyo inaenda kujulikana siku ya tarehe 23. Kwa hiyo mimi nilishaongea mengi na mheshimiwa ambaye ameandaa ili bonanza leo ameongea mengi, sitaki kurudia maneno ambayo ameongea, ila niwaombe wananchi wa jimbo la Segerea, kata ya Kinyerezi, mjitokeze siku ya tarehe 23 kuweza kuhesabiwa ili tuweze kujulikana. Na nakupongeza, narudia nakupongeza sana Mheshimiwa Mama Janet kufanya hili jambo. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni sana kwenye bonanza letu. Asanteni sana.
Segerea oye! Kinyerezi oye! Odi odi Kinyerezi. Odi odi Kinyerezi. Odi odi Kinyerezi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti Katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, natambua uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii, waheshimiwa wabunge, mbaraza, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, viongozi wangu wa chama ngazi ya wilaya, viongozi wetu, mkurugenzi wa jiji na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Nina dakika mbili. La kwanza, naleta salamu kutoka Kigamboni. Tulipata mwaliko wa kuja kushirikiana nanyi. Sisi wote ni wana Dar es Salaam na mimi nimekuja kwa niaba ya wana Kigamboni, na sisi tulikuwa kuna jambo kama hili siku ya jana kwa lengo la kuhamasisha sensa. Kwa hiyo tunaleta salamu za wana Kigamboni, wanawasalimu sana na wanawapongeza kwa jambo hili ambalo mnalifanya. La pili ni kutoa pongezi kwenu kwa shughuli hii ambayo inaendelea siku ya leo la kuhamasisha zoezi la sensa. Nataka nitoe ushuhuda wa umuhimu wa zoezi la sensa. 2012 sisi wana Kigamboni ni wahanga wakubwa wa zoezi la sensa. Zoezi la sensa mwaka 2012 halikufanyika vizuri sana. Na sisi wakati ule tulikuwa tunakisiwa tu kama 350,000. Tulipohesabiwa tulionekana tuko 162,000. Kwa hiyo mahitaji yetu sote sasa hivi kwa Kigamboni tunakwenda kwa idadi hiyo. Dawa kwetu Kigamboni hazitoshi, miundombinu ya afya haitoshelezi, miundombinu ya elimu haitoshelezi, bajeti ya barabara haitoshelezi. Sisi tumejifunza na nikuhakikishie Kigamboni tumejipanga vizuri. Tunakwenda wote kwenda kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8. Nitoe rai kwa wenzangu Wanasegerea, Wana Kinyerezi, wana mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tujitokeze kuhesabiwa. Tutakapohesabiwa tutakuwa na idadi sahihi ya Watanzania, vijana kwa wazee, kina mama kwa kina baba. Itatusaidia serikali kuweka mipango yake vizuri katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji, sekta ya barabara na sekta nyingine mbalimbali ambazo zinahusika na maendeleo na ustawi wa Watanzania. Nimalizie kwa kusema kwamba zoezi hili ni la muhimu. Niwaombe sana, na serikali imeamua kwamba siku hii itakuwa ni siku ya mapumziko ili kila mtu kwa nafasi yake na wakati wake aweze kuhesabiwa.
Jumla, Mheshimiwa Rais Samia amefanya mambo mengi sana ambayo si rahisi kuyataja hapo, ikiwemo zoezi la anwani la makazi, yani postcode, uwezekano mkubwa katika sekta ya michezo, utamaduni, bila kusahau zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti mwezi huu mwaka huu 2022, ili ikiwa ni zoezi muhimu litakalowezesha serikali kujua idadi ya watu na taarifa sahihi za wananchi, lengo likiwa kuboresha kwa uhakika maisha yetu. Kwa msingi hiyo, tunaomba na kuwasihi Watanzania wote tujitokeze wote ili tuhesabiwe kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha hotuba yetu, tunayo furaha kutamkia kwamba leo tutatoa zawadi kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kumpongeza sana kwa jitihada anazozifanya na hatimaye zikazaa matunda. Moja ya jitihada hizo ni filamu ya Royal Tour.
Asante wapiga picha, tafadhali chukueni matukio muhimu. Francisca, tuonane. Asante sana. Mmekaa vizuri jinsi ilivyopendeza, pamoja na risala kabidhi vile vile. Asante, kabidhi risala. Asante.